Okay, Mr. Green anatuambia kwamba when you buy deep it keeps dipping. Inategemea wakati mwingine is an opportunity. Inaweza ikatokea majanga. Nadhani Mr. Fortius ashawahi kutoa mifano kadhaa, sijui kama utaikumbuka, lakini zipo kampuni ambazo nadhani zimewahi kudip chini sana. Hata kwenye ile graph ya NMB niliwahi kuuliza uliza, tumeona pale kuna dips zimetokea mara kadhaa pale, mara mbili kama unakumbuka tulidiscuss mwaka jana. Kwa hiyo unaweza kukuta pia kuna watu wakasema imedip namna hiyo, inawezekana ndio mwisho wake, hatutaki kuigusa tena. Ngoma ikarudi juu. Ama hata pia kwenye stori za depression nakumbuka nilifuatilia documentary moja ya Marekani, ndo ikaonyesha kwamba huyo jamaa yeye ndo kipindi chake ndo aliamua kutembelea, sikumbuki hata jina, sijui kama Mr. Fortius unakumbuka kwamba kuna mmoja wanadai yeye ndo kipindi chake cha kutajirika ilikuwa kipindi cha depression. Ngoma zimeshuka chini kule ambako watu wao ndo wanakimbia, wanachukua hisa wanakimbia, yeye ndo akaamua kuzikusanya zote. Sijui kama una hizo details, Mr. Fortius.
Ndio, ni kweli na hata Warren Buffett hicho kitu ashaye kukisema. Sasa issue inakujaje? Haya mambo yanakuwa rahisi kuelezeka wakati ameshapita, lakini wakati mshale unaelekea kushuka unakuwa hujui umefika mwisho au hujafika.
Au unaendelea.
Na pengine ukiendelea kusubiri una reverse, unaanza kwenda juu. Au ukisema sasa hapo umefika ukanunua, unaenda chini zaidi. Kwa hiyo hivyo vitu vipo, lakini cha msingi ukishapiga ile hesabu yako ukaangalia intrinsic value au ile fair value iko wapi, na ukaweka ile margin of safety kwamba kama nimekosea kwenye model labda niweke asilimia fulani, ukapata bei ambayo ukasema hii bei nikinunua kuna thamani kwenye hii kampuni na fundamentals hazijabadilika, wala ile nani isikutishe hiyo kuendelea kudip. In fact kama ikidip zaidi wakati umeshanunua, kumbe ni opportunity nzuri ya kununua hiyo hiyo kampuni nzuri tena kwa bei ya chini zaidi, as long as fundamentals hazijabadilika.
Yeah,
Cause kitu ambacho riski bado ipo kwa sababu inawezekana imedip, lakini sasa fundamentals za hiyo kampuni hazijabadilika, isipokuwa pengine ametokea mshindani mwingine ambayo yuko very formidable akawa ameaffect hiyo kampuni, kwamba kuja kurudi juu inaweza ikachukua muda. Kama ni Nvidia juzi ilivyoshuka ghafla baada ya kuja ile kampuni ya China ile DeepSeek.